Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi rumihi wala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, watazamaji na wafuatiliaji wa NADUA online TV, alhamdulillah, leo tutakwenda katika mwendelezo wetu wa masomo jinsi gani unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe. Lakini leo tutakwenda katika miongoni mwa khawasi nzito zilizokuwepo katika sura kubwa kabisa, kama alivyosema Anas bin Malik radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam likulli shay'in qalbi wa qalbi alquran Yasin. Anas bin Malik alishawahi kusema kwamba kitu chochote duniani kina moyo, na moyo wa Qur'an tukufu ni surati Yasin. Hapa kuna ibara nyingi sana ambao unahitaji kujifahamu ama unahitajika wewe na mimi tuweze kuzijua nini ama ni kwa nini Mwenyezi Mungu ameitaka hii surati Yasin iwe ni moyo wa Qur'ani nzima. Hivyo basi ndani ya Qur'ani tukufu kuna sura ambazo Mwenyezi Mungu amezifaradhisha kama tulivyokuwa wanadamu. Kuna ambao maulama, kuna wengine mawalii, kuna wengine, kila mmoja yuko katika kundi fulani. Kwa hiyo hata katika Qur'an tukufu sura zote Mwenyezi Mungu amezigaa fadhila mbalimbali, lakini ndani ya sura Yasin Mwenyezi Mungu ameongeza fadhila, imekuwa mpaka iwe kiongozi ama ndiyo moyo wa Qur'an tukufu. Sura hii tumeizungumza sana. Sura hii katika swala ya kutibu, sura hii tumezungumza ina masuala mbalimbali ambayo kuita viumbe, lakini sura hii tumezungumza unahitaji kama wewe una matatizo na mashida mbalimbali, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unaweza ukaitumia na jambo lako lolote likaenda pasina shaka yeyote. Kwa hiyo nikwambie, kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na NADUA online TV, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, labda una swali, una ushauri, utachukua namba zangu za simu na utaweza kunipigia kokote ulipo duniani na ukaweza kuwasiliana na mimi. Leo tutakwenda kusoma khawasi mbili nzito ambazo hizo khawasi ukiziwa nazo. Kwa hiyo khawasi hizi ambazo nakwenda kufundisha ni khawasi nzito sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hasa kwanza unazungumza min khawasihi surati Yasini, idha arata shakhsi an taqada hajatihi inda amir au dhihi jaa falyaqra 25 marra wa yadkhulu alayhi min arada fa innahu ya'tamahu wa yaqda lahu hajatihi biiznillah ta'ala. Amezungumza mwanachuoni, ameambiwa kwamba kwa yule mwenye shida, mwenye tatizo ama mwenye haja yeyote kwa kiongozi au dhihijaa au mtu wa karibu tu na yeye ama ndugu yake, jirani, awe kiongozi, awe mfanyabiashara, awe tajiri, awe ni nani, yaani ina maana ni binadamu wa aina yoyote ambao wewe una shida naye, unahitaji kuwa na jambo, unakumbuke kazi, ama unahitaji labda akusaidie swala lolote, na imekuwa ngumu kabisa, unahisi kwako wewe itakuwa changamoto kuonana naye ama kukusaidia, basi umeambiwa fale ya qaraa surati Yasin 25 marra sasa, wayadkhulu ala min arada, kisha aende kwa yule ambao wewe unamhitaji. Ukienda kwa yule unamhitaji, fa innahu ya'dhamahu, kwanza atakutukuza, atakunyenyekea, atakupenda, atakufanyia mambo ya ihsani mengi kabisa. Lakini vile vile wayaqadha lahu hajatuhu, na atakusaidia ama atakukidhia kwa haja yako yoyote ambayo unaipata ama unahitaji kwake. Unakuta mtu ambaye mimi nimesoma, sijui nahitaji nikapate kazi sehemu fulani, lakini imekuwa changamoto. Lakini vile vile hii dua sio kwamba eti lazima wewe ambao mwenye changamoto hii uweze kusoma. Inawezekana hata wewe mwenyewe kusoma Qur'an hujui ama kusoma Sura Yasin hujui. Unaweza kumwambia mtu akusomea, lakini kwa nia ya kwamba wewe unamsomea fulani aende kwenye haja fulani. Maana unazungumzaga hata masuala ya mambo ya madini, masuala ya kwenda labda kwenye madhabu. Wewe unahitaji kwenda kwenye dhahabu. Kwa hiyo cha msingi ama unataka kufanya, isome hii sura. Nenda kwa ajili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa mtu yeyote ama kiumbe chochote atakusaidia kile ambacho unachokikusudia. Lakini kama wewe ndio unamsomea mtu, unashauriwa na wanachuoni mbalimbali, wakati unasoma tumia ubani wako nzuri, chukua na maji safi. Ukimaliza kusoma yapulizia yale maji, oga, mpe aoge yule unayemkusudia, Kisha aende kokote, na sio lazima leo unafanya na leo leo ndo lazima uende. Ina maana kama wewe unahitaji labda ukubalike, unahitaji mambo yako yawe vizuri, unaweza ukapambana siku isome, kisha ukifanya hivi ninavyokusudia, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo lako lolote unalokusudia litakwenda kuwa vizuri. Wa min khawasihi kama nakala ala ani sayyidi Abi Hasani Shadir rahimallahu anhu anna man kana khaifa min jabbar, kwamba huyu bwana Sayyida Abi Hasan huyu alishawahi kuzungumza. Bwana Abi Hasan alizungumza kwamba ukiwa na hofu ama una mtu unamuogopa ama una jambo unataka kwenda, kuna mtu mwingine unatamani kwenda kuonana naye, ama unajua kabisa mimi labda naenda leo mahakamani, hii kwangu itakuwa changamoto, ama mimi leo naenda kufungua biashara sehemu fulani, kwangu mimi itakuwa changamoto, ama unajua kuna mtu kabisa anataka kukufanyia ubaya, una hofu sasa, unamuogopa, unahisi kabisa atakufanyia kitu ambacho kwako kitakuwa sio kizuri, basi unashauriwa njia nyepesi kabisa, fala qaraa baada qiraatihi, uisome baada ya kusoma hiyo Yasini. Yaani hapo unahitajika usome Yasini moja tu. Kule tulishamaliza. Kama unahitaji kwenda kuomba kazi, unahitaji kufanya kwenda kwenye migodi kama mingine, unasoma sura Yasini hiyo mara 25. Hii huyo Sayyidina Abi Hasan Shadhili alizungumza, wewe usome Yasini moja, kisha usome baada ya kusoma hiyo Yasini moja, Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya maneno unatakiwa uyaandike vizuri, nasoma kidogo kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum. Unaishia hapo hapo. Alafu unasema tena bismillahi alladhi la ilaha illa huwa dhul jalal wal ikram. Sasa bismillahi alladhi la ilaha huwa dhul jalal wal ikram. Ukishamaliza hapo utasema tena bismillahi alladhi la yadhurru ma ismuhu shay'in fil ardi wala fis samaa wa huwa samiu alim. Halafu utamalizia Allahumma inni a'udhu bika min sharri fulani ibn fulani. Sawa sawa. Ukishasoma Allahumma inni a'udhu bika min sharri, kama huyo mtu anaitwa Idrisa utasema min sharri Idrisa, ama huyo mtu anaitwa Suleimani utasema min sharri Suleimani, ama huyo mtu anaitwa labda Emedi utasema min sharri Emedi, ama huyo mtu anaitwa labda Pili, hivyo. Kuna sometime unataka kuna mtu anarudi nyumbani kwake na mke wake labda mzungumzaji sana, anampigia kelele, ama unataka kuonana na bosi sasa hivi, unajua kabisa ukionana naye inawezekana ikawa changamoto fulani. Kwa hiyo kwanza soma sura Yasini mara moja, alafu sema bismillahi alladhi la ilaha huwa al-hayyul qayyum, bismillahi alladhi huwa dhul jalali wal ikram, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, a'udhu bika min sharri Idrisa, ibuni nani, labda ibuni Hemedi, ibuni Kasimu, ibuni Muhammad, ibuni Pili. Unaweza kutumia jina la baba ama la mama na mambo mengine yakaenda kuwa mazuri. Kwa hiyo hii ni dua ya kukingwa na adui. Unaamini sasa hivi unaona naye sasa, unaamini kuna mtu anataka kufanya ubaya, uko mahakamani, unaogopa kufanyiwa ubaya na mtu, basi jitahidi sana uisome hii sura Yasini na hizi dua ambazo nilizozizungumza hapa. Ndugu yangu, ni dua kubwa mno na watu wengi sana inawasaidia. Una uwezo hata kama mbele yako umeonana na kiumbe mbaya, iwe simba, iwe chui, iwe nani, basi sema tu bismillahi alladhi la azuru ma'sumi, bismillahi alladhi la ilaha huwa al-hayyul qayyum, bismillahi alladhi la huwa dhul jalali wal ikram, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai samiul alim, au allahumma inna a'udhu bika min sharri, kama unajua hiyo Kiaraba asadun au min sharri fulani. Kwa hiyo unataja, umeshindwa taja hata kwa jina la kwa kiumbe ambaye hata kama unajua kwa kabila lako, uwezo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kukusaidia. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe kwa unahitaji masomo mazuri yaliyotoka kwenye vitabu vitukufu, vitabu mbalimbali vya mashehe mbalimbali. Hapa ndiyo sehemu yake. Hata unaweza kujifundisha mambo ya mitishamba, tarasimu na masuala mengine yote ambayo unajua hichi ni sahihi na kina majibu mazuri, basi lazima nikufundishe. Kwa kumalizia, anasema wa min khawasihi surati Yasini min jamihi almuhamati anna taqraha ba'da al-wuduhi wa salata rak'ataini. Kwa wewe unahitaji kufanya jambo lako lolote, ima shari ima khair, zito, hata kama kuamsha bahari, Liwe kubwa mno vipi, una matatizo sasa hivi unasema makazini mambo hayaendi, sijui mizimu inakusumbua, na watoto hawapati kazi, ama unahitaji kuolewa, unahitaji kufunga ndoa, una kampuni yako inataka kuendelea na masuala mengine, basi jitahidi kabisa baada kupata udhu swali rakaa mbili, lakini hiyo dua hii ianze baada ya salati liisha usiku. Utapata udhu, swala isha imepita, unajitahidi hapo usome kabisa hii dua yako. Utasoma surati Yasini ihda wa arobaina marra, usome mara 41. Thumma takula akba kula marra. Hapo sasa kuna kwa changamoto. Kila ukisoma Yasini moja, sasa useme vipi? Ya mayakula li shay'in kun fayakun af'alu li. Utasema hivyo, ya mayakula li shay'in kun fayakun af'al li. Ya mayakula li shay'in kun fayakun af'alu li. Ewe mwenye kusema jambo lolote litokewe liwe, nifanyie mimi. So sawa, ina maana ndani ya sura Yasin mnajua kwamba kuna aya innama amru idha arada shay'a ay yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu, ya mayakula likulli shay'in kun fayakun, basi utaisoma, utaweka nia yako pale, nifanyie Mwenyezi Mungu. Labda unataka kuwa mke wa pili, mke wako anakupigia anakusumbua, unahitaji kupanda cheo kazini, au unaona bosi haeleweki, una kampuni yako unataka iwe kubwa, ama una biashara yako unaona mambo yanazingua, basi soma sura Yasini mara 41 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, majibu mazuri na matamu kabisa utakwenda kuyaona. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Kwa leo unawezekana tukaishia hapa, lakini niwaambie kuna zawadi kubwa sana kwa wale ambao wanahitaji kuongeza elimu mbalimbali na vitabu mbalimbali vizuri vyenye elimu kubwa nzuri kama hizi na zaidi, kwa sababu kuna mambo mengine hatuwezi kuyafundisha kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo pata hivi vitabu kwa ofa 150,000 uweze kujipatia vitabu vya Mwalimu Libukah vilivyoandikwa kwa mkono wangu mimi mwenyewe, kutoka kwenye vitabu mbalimbali kwa mashehe na masuala mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo nikusii kama wewe bado hujapata hivi vitabu, basi unaweza kuvipata mpaka za KM Dar es Salaam, lakini kama ukiwa upo Tanzania, haya nchi ya Tanzania, labda uko Msumbiji, Malawi, Kenya na masuala mengine, unaweza ukavipata hivi vitabu pasina shaka yeyote. Kwa njia ya PDF, kwa wale wanaweza kusoma kwa PDF vile vile unaweza kupata kwa watu wa ndugu zangu wa Kongo insha Allah taala. Lakini kwa wale ambao wenye changamoto mbalimbali za kiafya, changamoto zingine za kiafya, kuna mtu ana vidonda vya tumbo, kuna mtu labda leo ana pressure, ana sukari, ana ini, ana maradhi ya mengine tofauti, usikose kuwasiliana na Bi Zainab kwa namba zake za simu 0713 81 85 86 uweze kupata tibarishe ili mradi uweze kujiokoa na maradhi ya uzito, tezi dume, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume na masuala mengine. Lakini kwa wale ambao wenye matatizo mazito, kufungwa, kurogwa, uchawi, unahitaji pete za kwa sababu masuala yako tofauti tofauti, unaweza kuwasiliana na mimi kwa Mwalimu Libukah kwa namba zangu za simu ambazo tunaona sana zinapita kwenye TV yako, lakini zaidi na zaidi kuna group langu la WhatsApp. Afu aminkum, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.